Binti wa Kahaba sehemu ya 39. Hii ndiyo sehemu ya mwisho, tukutane kwenye simulizi nyingine. Ilipoishia. Aliwaza hayo Hidaya kisha akapeleka glasi ya maji mdomoni, maji aliyopewa na mfanyakazi, na wakati huo anamsubiria Vivian kwa hamu kubwa. Endelea he. Saa 12 jioni ndiyo muda ambayo Vivian alirejea nyumbani akitokea kwenye biashara zake. Alisalimiana na mgeni wake na baada kutambulishana Vivian alikaa vizuri kumsikiliza mgeni wake anachokitaka. Hidaya alimwangalia Vivi kisha akamwambia, "Dada, samahani kwa haya nitakayokueleza, lakini ukweli ni kwamba hapa nilipo nina mimba na mimba hii ni ya Richi, marehemu mume wako." Nini iu? Unasemaje? Ndiyo, kama ulivyosikia, na hii mimba niliipata muda mfupi kabla mume wako hajafa. Mimi nililala naye kwenye hii nyumba. Haijalishi alitumia mbinu gani kunishawishi au alinibaka, lakini nililala naye. Hidaya alizungumza kwa sauti ya upole na Vivian alipotaka kujua ilikuwaje, Hidaya alimuhadisia Vivian kila kitu kilichotokea siku hiyo, na Vivi aliposikiliza maelezo ya alimuamini kwa sababu polisi pia walisema kuwa Richi kabla ya kuamua kujiua ilionekana kuwa alifanya mapenzi siku hiyo na vipimo pia vilionyesha. Sawa dada, nimekuelewa. Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unataka mimi nikusaidie kitu gani? Unisaidie kulea hii mimba kwa sababu baba wa mtoto amekufa. Kwa hiyo nitaenda polisi ili mtoto wangu atambulike kama sehemu ya familia hii. Vivian aliposikia vile alibadilika sura kwa hasira, lakini akawaza kwa sekunde kadhaa na kusema, haina haja ya kwenda polisi. Nitakupa moja ya nyumba za Richi, utakuwa unaishi na kila kitu unachokitaka utapata, na mtoto akishazaliwa tutajua cha kufanya. Usijali, huyu mtoto atakuwa sehemu ya familia hii kama unavyotaka. Sawa, asante kwa kunielewa, lakini kama ukikataa au utaleta ubishi wowote basi mimi nitaenda polisi. Ushahidi upo na kama ikishindikana nipo tayari. Mtoto akizaliwa, kaburi lalifukuliwe, ichukuliwe chochote kwenye mwili wa hata kama ni mfupa, ikapimwe DNA. Hapana, tusifikie huko dada, mimi nimekuelewa, namjua sana mume wangu alivyokuwa kicheche. Usijali bwana, karibu sana, jisikie upo nyumbani. Vivi alipomjibu vile, Hidaya aliachia tabasamu pana. Vivi akainuka akaelekea chumbani kubadilisha nguo alizotoka nazo ofisini. Taarifa ile ilimchanganya sana Vivi, lakini hakutaka kumuonesha Hidaya kuwa amechukia, na wakati anabadilisha nguo alikuwa anawaza sana atakachokifanya, maana tatizo lile aliona litakuja kumletea shida katika utajiri wake endapo atalifumbia macho. Anaonekana amekuja kishari shari na amejiandaa. Sasa huyu mimi nitamfanyia kila kitu atakachokihitaji, lakini nitajua la kufanya. Najua akienda polisi atapewa kipaumbele kwa sababu kabla Richi hajafariki inasadikika alifanya mapenzi na mwanamke, na nilishakataa kuwa sio mimi. Siwezi kubisha, maana wakienda kwenye vipimo vitaonesha tarehe, siku na muda mimba iliyoingia ndiyo tarehe hiyo hiyo Richi alipoteza maisha. Kila kitu kitakuwa wazi na itakuwa tatizo kubwa sana kwa upande wangu, maana ana mtoto. Na haitajalisha mimi ni mke wa ndoa, sikubali. Siku hiyo waliongea mengi sana, wakakubaliana mambo mengi na kila alichokitaka Hidaya Vivi alikubali kumtekelezea. Waliishi vizuri kwa upendo mpaka miezi 9 ilipokaribia kufika, na muda wote huo Hidaya alishakabidhiwa nyumba yake ambayo atakuwa anaishi yeye na mwanae, na mbali na hivyo vitu vyote pia alitaka apewe moja ya biashara za Richi awe mmiliki. Vivi akakubali, lakini akamwambia baada ya mtoto kuzaliwa mambo hayo yatatimia. Hidaya alifurahi sana, akazidi kumwamini Vivian kwa asilimia kubwa. Lakini kwa upande wa Vivi alikuwa na jambo baya ambalo analiwaza kichwani kwake ambayo katu hakuna mtu aliyekuwa amelibaini. Zikiwa zimebaki siku chache ili ajifungue, Vivi alienda kwa yule daktari ambaye Richi alikuwa anamtumia kutoa wasichana wa shule mimba. Akamweleza kila kitu kilivyo na akamwambia daktari ataenda kujifungulia hospitalini pale, hivyo ahakikishe mtoto anatoka salama, lakini mama anakufa. Dada, hiyo ni dhambi kubwa sana kuua mtu. Pumbavu, dhambi hiyo ni kubwa kuliko damu za watoto ulizoua. Sasa naomba ufanye kama ninavyokuambia, pesa hizi hapa, kama hazitatosha utaniambia.
Aliongea Vivi akatoa kiasi cha pesa akaweka juu ya meza, na kama kawaida yule daktari baada ya kuona pesa zile alishtuka akamwangalia Vivi kwa macho makali. Akainua zile pesa akaweka mfukoni kumaanisha alikuwa ameshakubaliana na kila kitu anachotaka Vivi. Siku zilienda na hatimaye siku ya kujifungua ilifika, na kama Vivian alivyopanga alimpeleka kwenye ile ile hospital. Kila kitu kilifanyika vizuri na Mungu si Athumani alijifungua salama mtoto wa kiume, na baada ya kujifungua daktari pale pale alimdunga sindano ya sumu ambayo itamuua taratibu, na taarifa zile zikamfikia Vivian muda ule ule daktari alipomchoma Hidaya sindano ile, na alimwambia, "Dada, hongera sana, umejifungua salama mtoto wa kiume, lakini hautaweza kumnyonyesha kwa sasa kwa sababu tumegundua una kansa mbaya sana ya titi na ndiyo maana tumekuchoma hii sindano. Tunachokuomba sasa hivi usimnyonyeshe mtoto kabisa." Kansa imetoka wapi tena daktari? Usijali, ni mambo ya kawaida tu hayo. Hidaya aliposikia kauli alishtuka sana, kwani hakutegemea kabisa kama ipo siku angeumwa ugonjwa ule hatari. Hapana, siamini, lazima kuna kitu, mimi sijawahi kuumwa na maziwa, sasa kansa imetoka wapi? Hapana. Aliwaza Sapna, lakini hakujua kinachoendelea, na wakati daktari anamweleza, tayari mtoto alikuwa kwenye wodi nyingine. Vivian hakuwa mbali, alikuwa kando ya mtoto yule, ambapo alimwangalia sana akamwambia kuwa mwanangu, wewe ndio mrithi wa mali zote za baba yako. Richi amekufa wakati bado nampenda, sasa mimi na wewe milele, na maisha yako ni maisha yangu. Ninapokuangalia wewe namuona mume wangu. Vivian aliongea na yule mtoto, utadhani mtoto alikuwa anamsikikia, na wakati anaongea hayo mtoto alikuwa amelala, macho yake ameyafumba. Hali ya Hidaya ilianza kuwa mbaya, na ilipofika siku ya tatu asubuhi hali yake ilikuwa mbaya kuliko kawaida, na madaktari ikawalazimu wamuhamishe kutoka kwenye wodi ya wazazi na kumpeleka kwenye wodi ya wagonjwa mahututi. Madaktari walimuhamisha na walipomfikisha kwenye wodi ile, Vivian aliwaomba madaktari aongee na Hidaya kidogo. Hapana dada, huku hawaruhusiwi watu wasiohusika. Hapana, kuna siri anaifahamu, nataka aniambie. Akifa kabla hajatoa hiyo siri ni hatari kwa familia nzima, naombeni dakika moja tafadhali. Alilalamika sana Vivian mpaka wale madaktari wakamruhusu. Vivian akaingia ndani akasogea karibu na kitanda cha Hidaya. Alimwangalia sana akamwita jina lake. Hidaya akafumbua macho yake taratibu akamwangalia Vivian. Mambo vipi? Tamu haya yote wewe umeyataka mwenyewe, uliku wananyodo sana, umetembea na mume wangu na bado ukawa na ujasiri wa kunifokea nifanye unavyotaka wewe. Mimi sio mjinga hata kidogo, natambua kuwa mimi nilitangulia mjini kabla yako. Nisikufiche, wewe ni wakufa na mwanao yule nitamlea mimi kwa sababu ni damu ya mume wangu. Matatizo yote haya mimi ndiye niliyekusababishia, malaya wewe. Mimi ndiyo Vivian binti wa kahaba, wewe ni malaya mdogo sana, haujai hata kwenye mkono wangu. Hidaya aliposikia kauli ile alianza kujigeuza pale kitandani kwa hasira, lakini hakuweza. Badala hake damu zilianza kumtoka mdomoni na puani. Vivian akatoka. Wakati huo madaktari wakaingia kwa ajili ya matibabu kwa Hidaya. Hadi kufikia saa 7 mchana tayari Hidaya alikuwa ameshakata roho. Utaratibu wa kusafirisha mwili wake kwenda Iringa ulifanyika. Kila kitu kilienda sawa na walisema mtoto pia amefariki, hivyo kule nyumbani kwao hawakujua kuwa ameacha mtoto. Na kuanzia pale Vivi akatulia, akawa anamlea yule mtoto huku anasimamia biashara zake pia na za marehemu mume wake, na utajiri wake uliendelea kukua siku mpaka siku, kwani alikuwa makini mno kwa kila kitu alichokuwa anakifanya. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi yetu mzuri ya Binti wa Kahaba. Jiandaeni na simulizi nyingine.